Kristo, tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.
Ya kwa Baba Askofu kutoka katika parokia yetu. Baba Askofu, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa mema yake ambayo ametujalia kwa kufika siku hii ya leo. Imekuwa ni muda mrefu sana tangu tulipokuwa parokia mpaka kufikia leo hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini vile vile tunakushukuru sana Baba kwa kuja leo kututembelea. Hii siku ya leo tumeiweka maalum kama ni siku ya kutimiza miaka 10 ya parokia yetu, ambapo ilisimikwa tarehe 10 na tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2012. Hivyo tunakushukuru sana kwa ujio wako, na hasa tumefurahi kwa sababu umeendesha misa zote tatu. Jambo hili halijawahi kutokea kwenye parokia yetu, hivyo tunakushukuru sana kwa hilo. Baba Askofu, parokia yetu ilianza kama kituo cha sala mwaka 1996 ikiwa ni sehemu ya parokia ya Ukonga. Mwaka 1999 ilitangazwa kuwa kigango cha Mtakatifu Francisco wa Asizi, tukiwa chini ya parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Baba Askofu, tunamshukuru Mungu sana hasa kupitia Baba Paroko, paroko msaidizi na mapadri wote kwa juhudi kubwa wanazofanya kutulea kiroho, na kwa juhudi hizo na kutukuza na kutufunza kiroho tumeweza kufanya mambo makubwa ya kiroho na kimaendeleo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunawashukuru mapadri kwa misa za Dominika na za kila siku hapa parokiani na katika vigango vyetu ambavyo jana ndiyo vimetangazwa kuwa vigango rasmi. Tunawashukuru kwa semina mbalimbali ambazo wanatupatia, mafundisho maalum wakati wa misa. Kwa waumini kukua kiroho kumekuwa na mafanikio makubwa. Waumini wengi wamekuwa wakipokea masakramenti na kutengeneza njia ya kwenda mbinguni. Baba Askofu, kwa miaka 10 kumekuwa na ongezeko kubwa la waumini kupokea sakramenti mbalimbali. Kuanzia mwaka 2012 mpaka Disemba mwaka 2022 kumekuwa na ubatizo wa waumini 2751. Watoto 2022 wamepokea komunyo ya kwanza. Waumini 2486 wamepokea kipaimara, na ndoa 779 zimefungwa katika kipindi chote hiki. Vile vile kwa upande mwingine, waumini 124 walifariki katika kipindi hicho na kuzikwa katika maeneo yetu ya Kinyerezi. Lakini haya yote ni mema na tunamshukuru Mungu kwa yote. Baba Askofu, vile vile kwa mafundisho na makuzi ya kiroho imewajenga waumini wengi kuwa watoaji wa majitoleo mbalimbali kwa hiari bila kulazimishwa wala kuwekewa viwango. Hili limesaidia sana katika kujenga maendeleo ya kiroho na ya kimwili hapa parokiani na katika vigango vyetu. Tunazidi kuwaombea mapadri wetu ili waweze kuendelea na moyo wa kutupa malezi hayo ya kiroho. Baba Askofu, wakati tunasimikwa kuwa parokia mwaka 2012, jengo hili la kanisa halikuwa limekamilika. Pia parokia haikuwa na nyumba ya mapadri, na hadi mwaka 2018 mapadri walikuwa wakiishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa baraka za Mungu na jitihada za waumini, kazi ya umaliziaji wa jengo la kanisa lilikamilika mwaka 2018. Na baada ya hapo, mwaka huo huo 2018, parokia ilianza kampeni ya upanuzi wa maeneo ya kanisa kwa kununua viwanja vilivyo nyuma ya kanisa. Kuanzia wakati huo hadi hivi sasa, parokia imefanikiwa kununua viwanja vyenye thamani ya karibu shilingi bilioni 1 na milioni 900. Viwanja vinne kati ya vitano vilivyonunuliwa vikiwa na nyumba za makazi. Parokia ilifanikiwa kukarabati nyumba mojawapo ambao wanaishi mapadri Tokea Januari 2019. Vile vile parokia inaendelea na mipango ya kurekebisha nyumba zingine mbili zenye ghorofa moja moja zilizo kwenye kiwanja kimoja ili ziweze kuwa kituo cha afya. Tunamshukuru Mungu sana kwa majitoleo ya waamini na maongozi ya mababa ambayo yanafanya haya yote yafanikiwe. Parokia yetu ilianza kama nyumba ya sala kabla ya mwaka 2024. Samahani. Baba Askofu, katika parokia yetu tuna vigango viwili ambavyo jana tuliona vimesimikwa kuwa vigango, yaani Bikira Maria Malkia wa Portiuncula ambacho tumezoea kuita kigango cha manabii, na vile vile Mwenye Heri Rafaeli. Tumefanikiwa kujenga makanisa ya kudumu katika hivi vigango na ndiyo yanayotumika sasa hivi. Ujenzi wa nyumba ya mapadri. Baba Askofu, kwa sasa parokia yetu inaendelea na juhudi za kupata mahali bora zaidi kwa ajili ya mapadri wetu. Tumeanza ujenzi wa nyumba ya mapadri ambayo tunatarajiwa iwe nyumba ya vyumba 8 ikiwamo chumba cha askofu na sehemu ya sala pamoja na huduma zingine. Ni matarajio yetu ifikapo mwisho wa mwaka huu ujenzi utakuwa umekamilika. Na kwa niaba ya Baba Paroko na waumini tunakukaribisha siku hiyo ili uweze kuibariki pengine na kulala kwa siku moja katika nyumba hiyo. Pamoja na nia hiyo, Baba Askofu, parokia yetu pia inayo nia ya kusogeza huduma za afya kwenye maeneo yetu ya Kinyerezi. Hivyo kama nilivyosema, tumeanza utaratibu wa kupata kibali ili kuweza kufungua kituo cha afya katika zile nyumba ambazo tumenunua kama sehemu ya upanuzi wa maeneo ya kanisa. Ni matarajio yetu ifikapo mwezi Juni 2023 kituo hicho cha afya kitakuwa kimefunguliwa. Mbali ya mipango hiyo, tunaendelea kumwomba Mungu afya na imani ili tuweze kuendelea na upanuzi wa maeneo hapa parokiani na katika vigango vyetu. Changamoto. Baba, changamoto hii mimi naita changamoto chanya, sio changamoto ambayo pengine inaweza ikatuharibu. Tunamshukuru Mungu kwa waumini kuwa na moyo wa utoaji, hasa utoaji zaka. Ingawaje changamoto ipo kwa baadhi yetu kusitasita katika kutekeleza wajibu huo. Tunazidi kumwomba Mungu ili waumini waweze kutimiza wajibu huo. Mwisho, tunakushukuru tena kwa ujio wako na tunakuombea Mungu afya njema na nafasi ya kurudi tena siku nyingine kuja kutuimarisha watoto wako wa Kinyerezi wanaokupenda na kukuombea. Asante sana Baba, na karibu tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Makofi tena. Hiyo historia ilikuwa summary kabisa, summary kabisa, kwa sababu imetaja viini vichache vichache.